Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Unaweza ukasema kwamba ni mwendelezo wa kujilipua, na hii ameamua tena kuweza kuifanya mwanadada Hamisa Mobetto, mwanamitindo lakini pia msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa kile ambacho amekishia kwenye ukurasa wake wa Instagram kupitia kwenye Insta story, na mjengo ambao unaonekana kwenye ukurasa huo. Sasa utafahamu pia gharama ambazo maybe zimeweza kutumika kuweza kusimamisha ama kuweza kuhakikisha kwamba kile ambacho amekishia basi kina kamilika na kinakuwa kama ambavyo tumeweza kukiona na kufahamisha kupitia hapa. Jiunge na mimi kwa kusubscribe, then baada ya hapo taarifa hizi na info nyingine kibao ambazo zipo kwenye trendi kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo, zitakuwa zinakufikia kila siku na kila wakati. Ruksa pia kuweza kushare na rafiki yako ama mtu mwingine yote wa karibu, then kwa pamoja tukaweza kufahamu mengi ambayo yamezidi kutake over kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. As usual, mimi ni Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Ever and I'm good. Sasa Hamisa Mobetto ameingia kwenye trendi baada ya kile ambacho ameamua kuweza kuonyesha kwa mashabiki zake ama kwa watu wake, naweza kusema hivyo, wa karibu. Kwa kipindi hivi naona kama trend ya Hamisa imepungua kidogo, kwa maana kwa kumzungumzia, headlines zilikuwa ni nyingi sana kuhusiana na Mobetto kipindi fulani hivi, lakini sasa hivi hali inaonekana ni tulivu zaidi, ama ameonekana kuwa na utulivu sana na matukio yamepungua ambayo yanamhusisha Hamisa Mobetto. Zilikuwepo story nyingi sana ambazo zilikuwa zikizungumzwa na kila siku ilikuwa inakuja story mpya kuhusiana na Hamisa Mobetto. Yani ikitoka hii inakuja hii, likitoka hili linakuja hili. Kwa hiyo ilikuwa hivyo na kila mtu alikuwa akizungumza kwa namna yake, na pia hawezi kuacha kuzungumziwa kwa sababu ni mtu maarufu, na kama ambavyo unafahamu ukishakuwa maarufu basi unaambiwa lazima ukubali skendo, na watu lazima pia watakuzungumzia in a good way au kwa vitu vingine ambavyo havitakuwa vizuri, vibaya, vyote pia lazima uweze kuvipokea na kuwa mpole tu, alafu usikilizie upepo namna gani ambavyo unakuwa unavuma ama mambo ambavyo yanakuwa yanakwenda. Sasa Hamisa Mobetto kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameamua leo kuweza kushare jambo na mashabiki zake ama watu wake wa karibu kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ameamua kuweza kuweka picha pamoja na videos ambazo zinaonekana kwenye Insta story yake, zinaonyesha kwamba kuna mjengo ambao actually ni mkubwa sana, yani ni kama apartment hivi ambayo inaonekana kwenye hizo videos, na akaamua kuweza kushare kwenye ukurasa wake wa Instagram akimaanisha kwamba ni mjengo wake mpya ambao ana umiliki kwa sasa hivi. Sasa picha hizo na videos ambazo zipo zimetengeneza pia discussion kubwa, kwa maana watu wameanza kujudge na kutaka kujua maybe kitu gani ambacho kinaendelea, lakini pia wengine wakatamani kuweza kujua kwamba ni pesa ngapi ambazo zimeweza kutumika ama imemgharimu kiasi gani kuweza kusimamisha huo mjengo ambao unaonekana kwenye hizo videos. Ni mjengo wa maana sana ambao ameamua kuweza kushare na wananchi wake wa kawaida. Na kama ambavyo unafahamu, kumiliki mjengo tena hapa town sio kitu kirahisi ama sio kitu kidogo. Watu wengi tunawafahamu ama wanafahamika kwamba bado wako mjini, lakini wanapanga ama wanalipa kodi, na ni wachache ambao wana mijengo yao hapa town na Wamefanikiwa kuweza kuisimamisha. Kwa Hamisa ni miongoni mwa mtu ambaye ameamua kuweza kushare hizo pictures kupitia kwenye Insta story yake. Sasa kama ambavyo nafahamu, kila mtu anaweza kujaji kwa upande wake, na wengine wanaweza kusema kwamba yes ni wa kwake, lakini kuna wale ambao wanasema kwamba ni mjengo ambao amepangisha. Kama una kumbukumbu vizuri, zimekuwepo hizo zikitokea kwa baadhi ya wasanii kuonyesha pictures ama kushare videos za mijengo, lakini baadaye inakuja kugundulika kwamba mjengo sio wa kwake, na inakuja kutajwa kwamba amepangisha na vitu vingine vingi ambavyo vinakuwa vinazungumzwa kuhusiana na hicho. Kwa hiyo Hamisa ameamua kuweza kushare, though hajaweka wazi kwamba ni kiasi gani ama ni mkwanja gani ambao umeweza kutumika kuweza kusimamisha huo mjengo ambao unavutia, mjengo mkubwa ambao unaonekana kwenye hizo pictures na videos kwa pamoja. Lakini pia Hamisa kwa sasa hivi inaweza kusema kwamba ametengeneza njia zake ambazo zinamtengenezea yeye kuweza kupata deals mbalimbali ambazo zinamuingizia mkwanja ama zinamuingizia pesa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo inawezekana ni hizo endorsement ambazo anazipata pamoja na deals nyingine nyingi zinaweza kumfanya yeye kuweza kumiliki huo mjengo ama kuweza kujenga ama kununua, vyovyote vile inawezekana. Na kwa siku za hivi karibuni ameonekana kuwa serious zaidi, na kama ambavyo nimekwambia amekuwa na utulivu, kwa maana ametulia na amefocus zaidi kwenye kuweza kufanya kazi zake, na mwenyewe alisema kwamba atahakikisha kwamba anakuwa mtu wa hivyo, na sasa hivi tayari ameshaanza kueleweka pia kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya. Nafahamu kutoka kwenye video vixen ama modo mpaka kuingia kwenye game ya muziki wa kizazi kipya, na inawezekana zilikuwa ni njia tu za kuweza kutafuta namna gani ambavyo anaweza akatoka ama anaweza akashaini kwenye upande wa muziki. Kwa hiyo imekuwa hivyo, pengine inamtengenezea hizo deals na watu kumwamini zaidi kuweza kufanya naye kazi mbalimbali ambazo zimekuwa zikionekana, kwa sababu ukiachilia mbali kwenye industry ya muziki ambao anafanya, lakini pia amekuwa akipata issue nyingi nyingi ikiwemo kuwa balozi wa makampuni tofauti tofauti ambayo yanavutiwa kuweza kufanya naye kazi, na ni kwa sababu tayari wameshakwisha kuona ama wamekutana na kazi zake tofauti tofauti. Kwa hiyo imemtengenezea, naweza kusema kwamba ni kitu ambacho kimemfanya yeye kuanza kupata mafanikio. Na few days pia aliwahi kuposti gari fulani hivi ambayo ilikuwa ni kali sana, na ilikuwa ni kwenye kumbukumbu yake siku ya kuzaliwa pia, ikaleta maswali mengi sana na watu kujaribu kuweza kuhoji kwamba ni gari inaonekana iko na watu wengi na nini, inawezekana sio gari yake, lakini mwenyewe anasema kwamba ni gari yake. Kwa hiyo vitu vyote hivi vinaonyesha wazi kabisa kwamba kwa siku za hivi karibuni ameanza kupata mafanikio kupitia kwenye vitu ambavyo anavifanya. Ukiachilia mbali zile story ambazo ziliwahi pia kuwepo kuhusiana na Mbosso baada ya kuonyesha mjengo wake, na baadaye story zikawa nyingi kwamba haukuwa mjengo wake na nini, lakini ikatajwa kwamba amepangisha. Kwa hizo story zimekuwepo, lakini mwenyewe ameamua kuweza kushare hivyo kwenye ukurasa wake na watu wake wa karibu. Kwa hiyo chochote kinawezekana kikaa kimefanyika, inawezekana ukawa ni mjengo wake, na kwa namna ambavyo nimeweza kuelezea njia ambazo zinaweza kumfanikisha yeye kuweza kufanikiwa kumiliki mjengo kama ule ama kuwa na nyumba nzuri kama ya aina ile. Sasa mtazamo wako ni upi pia kwenye hili? Hebu tuzungumze, tupige story. Acha comment yako kwa namna ambavyo umenisikiliza pia, then mimi nitakuwa napitia alafu nitafanyia kazi kile ambacho utakuwa umekiandika kupitia hapo Voice Kitaa TV kuhusiana na mjengo ama videos alizoamua Hamisa Mobetto kuweza kushare kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story.
Tujue yaliyomo yamo ama ni vipi. Na kingine ambacho ungependa kuweza kushare na mimi private, simple pia kuna watu hawapendi kuandika vitu public, unaweza kunicheki kwenye ukurasa wangu wa private wa Instagram peke yake pamoja na Twitter, natumia jina moja tu ama napatikana kwa jina la Realboy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili itakuwa ni mpango mzima. Muombe sana Mungu alafu mkwanja ni utafute sana, tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote. See you next time.